Ni siku ingine mpya kwetu, asubuhi mpya kwetu, ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutubariki na uhai kwa siku ya leo. Pia ni siku njema kwetu ambapo, mpenzi mtazamaji, ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili ili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutunyunyizia hizo baraka ili tukaweze kuanza siku kama tumebarikiwa. Pia nawe ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, uketie katika kiti chako cha enzi mahala pako patakatifu, nainua jina lako, nalipa sifa jina lako, maana jina takatifu. Asante kwa nafasi nimesimama kama mtumishi wako, nikanene neno lako na kuomba Mfalme ukapate kunitumia ninene sawasawa na mapenzi yako. Tukipata kubarikiwa kwa pamoja, tuendelee kulisifu na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Mara tena kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari ni wa 11 hadi wa 24. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatafanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa makanda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mtumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, akamvike, mtieni na pete kidoleni, na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukapate kujifunza neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Pale ambapo naomba tujifunze, tusije tukakubali dhambi lituangamize. Tusije tukakubali dhambi lituangamize. Neno limetangulia kunena kuhusu mwana mpotevu. Pale ambapo mstari wa 11 neno laongea kuhusu huyu kijana, pale ambapo babaye mzazi Baada ya huyu kijana kuhitaji urithi wake, babaye mzazi hakukana. Baada ya babaye mzazi kuwa na wana wawili, alichukua hatua na kuangawia urithi. Baada ya huyu kijana kuhitaji urithi wake, ilihali ndiye aliyekuwa mdogo, alihitaji urithi na babaye mzazi akatenda sawia na mapenzi ya mtoto. Baada ya huyu mtoto kupata urithi, alifanya nini? Neno la Mwenyezi Mungu limesema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote na akasafiri. Alisafiri kwenda nchi zingine, na alipoenenda katika nchi zingine hakufanya mambo ya busara. Alienda na akatumia ule urithi wote, na ndio maana neno limesema akaenda akashikamana na wenyeji. Aha, mstari wa 14, alipokuwa amekwisha tumia vyote, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatafanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alienda na akashikana na akajihusisha na mambo ambayo si ya kiungu ama mambo ambayo hayapendezi machoni pa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati ukafika, baada ya kutumia urithi wote, na tazama, naona maisha yake jinsi yalivyokuwa. Alikuwa na utajiri mwingi na ameamkia kupata hana kitu. Alifikiria atafanyaje. Mstari wa 15, alienda na akashikana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, pale ambapo alipewa kazi mle shambani. Mara tena hakuwa na kilaji, maana hakuwa na fedha. Alitamani kilaji kilichokuwa chaliwa na nguruwe, bali hakuna aliyeweza kumpa. Na maisha yake yakaendelea kuwa mabaya siku kwenda ile ingine. Na ndiyo maana naona alijifikiria yeye mwenyewe na akasema hivi, mstari wa 17, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami hapa nafa njaa. Alijifikiria akaona yale maisha anayoishi, na nyumbani aliwaacha wafanyikazi wala na wanywa na maisha yao ni mazuri. Akafikiria arudi mara tena kwa babaye mzazi, bali arudi kama mtoto, bali asema ataondoka arudi na amwambie babaye amfanye kuwa mmoja wa wafanyikazi. Bali naona upendo wa mzazi, naona upendo na moyo mkubwa wa wazazi. Aliporudi kwa mzazi, babaye alimuona angali mbali, na alipomuona kunalo jambo la busara alilolifanya. Alimuonea huruma. Ingawaje huyu mtoto aliitisha mzazi urithi wote na akaondoka, mara tena naona jinsi amerudi kwa mzazi. Kuna uwezekano mavazi aliyoyavalia hayapendezi. Kuna uwezekano kwa sababu ya mazingira alimoishi ni mchafu, hajapata kuonga, na kuna uwezekano mwili wake hauna muonekano mzuri kwa sababu ya mazingira alimoishi. Lakini baba ya mzazi, naona upendo mwingi wa mzazi, amemhurumia na akambusu. Na mara tena mwanawe akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Lakini naona upendo wa mzazi.
Baba alimwambia watumwa wake, leteni upesi pasi lililo bora, mkamvike na mtieni pete kidoleni na viatu mara tena avalishwe miguuni. Na tazama, naona upendo wa mzazi, mpendo wa mtazamaji wangu. Hili ni neno ambalo latutia nguvu na neno la tuonya. Upendo wa Mwenyezi Mungu aliotupenda, dhihirisho tosha ya baba mzazi. Ingawaje mtoto alimkosea, amedhihirisha upendo, amedhihirisha msamaha na amedhihirisha upendo mwingi. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Ingawaje sisi mara mingi huenenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yeye yupo na utusameha. Yeye yupo na udhihirisha upendo mwingi kwetu. Hataki mmoja apotee. Kwa hivyo ingawaje Mungu hataki mmoja wetu akapotea, ili ni neno la tuita sisi wote tusongee mbele ya Mwenyezi Mungu na tutii sauti yake. Tumkubali kuwa yeye Mwokozi wa maisha yetu. Tumkubali yeye kuwa msaada wetu. Tumkubali yeye kuwa kiongozi wetu, kwa maana yeye yupo na anatuita. Na ndio maana alinena ili neno lake kwa huu mfano wa mwana mpotevu. Ingawaje mzazi amemkubali, ingawaje mzazi amekubali, je, Mungu wetu yupo. Usije ukakubali upotee katika dhambi. Usije ukakubali uangamie katika dhambi. Muda upo, mpendwa mtazamaji wangu, chukua hatua na mgeukie Mwenyezi Mungu. Chukua hatua na unyenyekee. Chukua hatua na ulilie Mwenyezi Mungu, na hakika atakukubali. Bado yupo anakutazamia wewe. Bado yupo anakutazamia wewe umwangalie. Bado yupo anakutazamia wewe umgeukie. Mpendwa mtazamaji wangu, usije ukakubali upotee katika dhambi. Mwana mpotevu hajakubali kupotea katika dhambi, hajakubali kupotea katika hiyo hali mbaya, bali amechukua hatua na kurudi nyumbani pa mzazi, na hakika mzazi amemkubali. Chukua hatua naye Mungu atakukubali na ataendelea kukufanya kuwa mwana katika ufalme wake. Wakati ndio huu, mpendwa mtazamaji wangu, wacha Bwana akakusaidie ukachukue hatua ya kubadilika, usije ukapotea na kuangamia katika dhambi. Wacha Bwana akatubariki na akatutie nguvu na akatusaidie sana. Na Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sauti yako. Hutaki yoyote yule akapate kupotea. Hutaki yeyote yule akapate kupotea katika dhambi. Na ndio maana kupitia Yesu Kristo ulipata kunena neno lako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu, asubuhi njema, asubuhi ya baraka, neno lako limetujia. Hutaki tupotee katika dhambi. Naomba kwa mpendwa mtazamaji, yoyote yule anajihisi astahili machoni pako, na kuomba uendelee kumtia nguvu, na neno lako likamtie nguvu, neno lako likamtie mwanga, akajione mtu ambaye anastahili, na akachukua hatua na akakugeukie wewe. Maana iwapo atakugeukia kwa njia ya kutubu, hakika utamkubali na utamfanya kuwa mwana katika ufalme wako. Asante kwa siku yote, tukijiachilia mikononi mwako, ukapate kuwa pamoja nasi hatua kwenda ile ingine, shughuli zote za siku, ukapate kuwa mwaminifu kwetu hadi masaa ya jioni, tuendelee kusema ni asante. Bariki mpendwa mtazamaji na mtie nguvu katika ya maisha ya wokovu, naomba ukamtie nguvu yule ambaye bado kukiri Yesu Kristo kwa Mwokozi wa maisha yake, naomba wakati ndio huu akapate kukugeukia. Asante Mwenyezi Mungu kwa maana umesikia na utaendelea kutenda sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Tusingoje mpaka mambo yaharibike kabisa. Tusingoje mpaka maisha yetu yaweze kuharibika kabisa. Sijui umetangatanga wapi na wapi kama huyu kijana. Kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, tusingoje mpaka dakika ya mwisho ama tuweze kungoja ili tukaweze kukufia katika ile dhambi. Kumbuka, na ukikumbuka mafikira yako yakaweza na kukurejea tena, yakaweza na kukurudia tena, na ukumbuke ya kwamba kuna Mungu ambaye ni baba yetu, anatungoja vile tulivyo, anakungoja vile ulivyo. Mrudie, rudi kwake, enda na ukaweze kuomba msamaha, na Mwenyezi Mungu ataweza na kukusamehe na ukaweze kuwa na kuwa kiumbe kipya, ukaweze kuwa yule ambaye anaweza kutarajiwa hata kama ni katika familia yako. Yule ambaye jana alikuwa hivi lakini leo ameweza kuwa ni mtoto yule ambaye ameweza kusamehewa na baba yake Mwenyezi Mungu, na akaweza kuitwa tena na akaweza kuwa mtoto katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mungu anakungoja vile ulivyo. Haijalishi uko namna gani, lakini anakungoja vile ulivyo. Lakini kwa sababu ili neno umeweza kulipokea, ukaweza na kulisikia, usingoje mpaka dakika ya mwisho. Maana umeweza kusikia, chukua hatua ili ukaweze kumrudia Mwenyezi Mungu, ukaweze kuomba msamaha, naye yuko tayari kuweza kukuchukulia kama mtoto wake na pia kuweza na kukusamehe. Ninakutakia siku njema. Sisa tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Barikiweni na kila mmoja awe na siku njema, na Mwenyezi Mungu akaweze kuwakumbuka na pia mkaweze na kukumbuka kumrejea tena. Bye bye.